Kwa maoni yangu mimi nadhani kwamba Zanzibar itapaswa kuhakikisha kwamba haiachwi peke yake katika utekelezaji wa miradi hii. Zanzibar isiachwe peke yake kwa maana mbili. Moja, miradi ile ni mikubwa mikubwa kweli kweli, kiasi kwamba kwa uchumi wa Zanzibar ulivyo, haiwezekani Zanzibar ikatekeleza miradi ile kwa uchumi wake yenyewe. Najua kwamba kuna element ya wawekezaji, kuna element ya mikopo, kuna element ya misaada, lakini nataka niwahakikishieni miradi ile miwili na mingine michache inayokuja ni miradi ambayo kama Zanzibar itakopeshwa, kama Zanzibar itajenga kwa mikopo, Zanzibar inaweza ikadidimia kwenye dimbwi la madeni. Kwa hivyo na nieleze kwamba kuna kiwango tu ambacho Zanzibar inaweza kuwa na uhuru yenyewe kuweza kukopa kimataifa. Nimesema kiwango tu kwa sababu ya diplomasia, lakini kuna namna ambayo Zanzibar lazima iweze kupata kinga, iweze kupata kinga ili iweze kukopa kimataifa. Mikopo ya ndani ni tofauti, lakini mikopo ya ndani, uwezo wa uchumi wa ndani hata kwa mabenki yaliyopo Zanzibar ni mdogo kiwango kikubwa sana ukilinganisha na miradi yenyewe hii inayoanzishwa. Kwa hivyo mimi ningependa mambo mawili yatokee. La kwanza, Zanzibar isiachwe peke yake na yenyewe tu isijiruhusu kutaka kufanya peke yake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itahitaji kuweza kutia tafu, kupiga tafu miradi ya Zanzibar. Wajibu huo upo. Zanzibar inachangia katika mfuko wa Jamhuri ya Muungano. Tunao ule mfuko wa pamoja wa Jamhuri ya Muungano ambao katiba yetu imeweka wazi kabisa kabisa. Kwa hivyo uchumi wa Jamhuri ya Muungano ni pamoja na uchumi wa Zanzibar. Kwa hivyo ipo haja kwa Jamhuri ya Muungano kuhakikisha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano inaweza kutia jicho la pekee kuhakikisha kwamba SMZ inaweza kutekeleza ile miradi pasipo kupata shida. Lakini jingine ambalo ningependa niseme ni kwamba Zanzibar itahitaji kujitahidi kwamba elements za utekelezaji wa MOU ambazo zitahitaji fedha, Zanzibar itahitaji kujitahidi kuweza kupata fedha iliyo nyingi kutoka kwenye mikopo ya bei nafuu au misaada, kwa sababu kama itatumia mikopo ya masharti, mikopo ya masharti ya kibenki, naweza kusema kwamba miradi hii inaweza ikakamilika, lakini uwezo wa miradi hiyo kuweza kuanza kuonyesha kuineemesha Zanzibar baada ya kukamilika kwake ukawa ni mdogo sana, kwa sababu ulipaji wa mikopo kama hii ya miradi mikubwa kama hii unaweza ukawa ni wa kiwango cha miaka 60 mpaka miaka 90. Sasa miaka 60 mpaka 90, nadhani wote sisi tutakuwa tumeondoka muda ambapo itakuja kufikia kuweza kupima kama miradi hii imeweza kuwa na manufaa kwa nchi ya Zanzibar au imekuwa haina.